Apparently, at least 90% of married men in Uganda choose their wives as next of kin.
Married men
Married men, whereas only 30% of women do the same.
shall see dust, bwana.
Hey, never really hesitate, smoke a fat blunt soon as I wake up. Then I'm down on my knees, talk to the Lord, gotta keep me prayed up. Rappers always wanna beef, but they never do, cause they know my stakes up. Mama told me better be like a man, so you know that I'd step up. Chain smoking in the gang house.
Welcome to another exciting episode. My name is Muraya Mark, joined alongside, of course, by
Long wanjo. Bana, kitu unakuanga umeikrama ama inatokanga tu hivyo.
the long Azi inakuanga tu, well,
Unakuanga fluent bana. What's up, my G's?
ni kusikiza nini watu wakiongea,
Sikiza nini? Watu ama mtu specific?
si watu.
Wewe unasikizanga
Ukisikiza mtu uta yo akona flows zake, so
una absorb the art of ulumbi.
yeah.
Watu kuji najua juu ulumbi ni nini.
Hebu wapashe bana, wapashe.
Ulumbi is the art of speech. Hata mimi siko sure ni nini, but najua mtu
Kwa hivyo wewe ni watu,
mimi ni watu.
wewe uko hapa ndani.
Mtu anajua ulumbi ni mlumbi.
Aha.
Yeah. So huyu jamani mlumbi bana. Big shout out to you. Anyway, kabla hata tuende mbali, big shout out to all our viewers bana. Ucheki ma subscribers wamepanda panda.
Nimecheki wamepanda.
Hiyo namba imekuwa strong vizuri manze.
Lakini mimi shout out ningependa kuwapa two great guys ambao mnajua. Moja, they are loyal fans. Kina Nick Polo.
Huyu jamaa anapostingi vitu zetu kila saa.
Na kina Nguche pale na kina King Delany.
Yeah.
Of course list ni bigi, hatuwezi wa mention wote.
List ni big, hatuwezi taja wote.
Na watu watasema niko chauvinistic kwa sababu nimetaja wanaume sana.
Yeah, huyu anatajanga niggas tu.
Anyway, ni sawa.
Wacha tusi underline hiyo point though.
Anyway, umekuwa vipi mzee?
Mimi niko kwanza jinsi uonavyo. Unaona hata leo ulini inspire last time nikatuokelezea tu na nguo za kazi.
Umetoka Grogoni, ulikuwa garage.
Nimetoka Grogan. Nilikuwa nabeba chuma na huku chini. Aye.
Ulikuwa unabeba chuma na huku chini.
Well, nabebanga chuma kila siku lakini acha tusiulize zaidi.
Na, sawa. But najua nilikuwa nakusikiza hapo ukisikiza I think ni voice note or something, na kuna chuma imeanguka kwa nikashangaa, mzee, kwani hausikiangi chuma hata?
Tusiulize zaidi. Yeah. Kamziki. What do you mean? Oh yeah.
Yeah.
Hiyo ilikuwa hawezi expect, inatokea tu ile.
Ilikuwa ya msanii mmoja aitwa Gamzi.
Impromptu. Yeah. Kwa chiki msanii, our in-house msanii.
Gamzi.
Bana tunafaa tumlete pod manze.
Lafayette Kwaguzi. By the way, we should.
Yeah.
We should.
You guys should listen to Gamzi, tutaweka link yake hapo hivyo. Yeah, tunajuana na wasanii.
Wase kadhaa actually.
Yeah.
Yeah.
Tangu tuanze pod tumekuwa na different level of, what shall I put? Tunajua wasanii basically. Yeah.
Juu hata sisi tumeingia kwa industry ya sanii na sanaa.
Hata sisi. By the way, unajua technically sisi ni content creators sasa.
Yeah.
Niliambiwa hivyo juzi, kuna kama mtu aliniita, our local celeb, nikakuwa like stop.
Ala, ni mdee mama boys.
Aki stop. What? Manzi obviously.
Oh, najua siwezi jua siku hizi.
Boys unaniambia, boys kuniambia hivi nakupea mbili. We, what do you mean?
Nipe love.
Nipe love.
Nipe love mzee.
Kabisa. Yeah, kaambia yes, wewe ni content creator siku hizi, nikakuwa like, oh, by the way, this is content.
By the way, eh? I feel naked by the way.
Welcome to the inside of my head, our heads.
Huh?
Ma, eh? Eh?
Nimetoka kusema I feel naked, wewe unaongelea our head.
We,
Rada. Anyway, tumedigress lakini Delany aliniambia kuna kitu kama kudigress.
kichwa. Anyway, to digress is the point.
Yes, that's why we're here.
Let's see. Tunaweza kaa hivi chini tuone how far can we go. Tunaweza branch out into millions of ideas.
Topics kadhaa kibao.
Tuende tu kila mahali. And you guys get to come manze. Pause. You guys get to come with us. Ngoja. Nyi mnaweza wacha nikupe story tofauti kabisa. So, katika hiyo imeenda.
Hiyo umeshindwa kuiweka. Shusha nyavu. Ulikuwa sema nini?
Unasema nini? Anyway, katika pilika pilika zangu, katika pita pita za hapa na pale when I was in the internet, I came across this thread. It was basically someone's opinion. Ilikuwa an article about a statistic done, but this was done in Uganda. So msisulubishe. This is UG. So yeah, it read, let me read you something from Uganda.
I wonder.
Apparently, at least 90% of married men in Uganda choose their wives as next of kin, whereas only 30% of women do the same. Umesikia hiyo? Next of kin. Ukienda hapo kwa makaratasi, 90% of men, married men.
Umesema 90% ya wanaume married men. Oh my goodness.
Yeah, this is mambo ya ndoa. Unafanya nini mbana hivyo?
Shall see dust, bwana.
Well, married people shall see dust pia.
Seems Hey, hey, hey.
Dust is for simps, bro. Kama umeona simp, dust inatoka wapi? By the way, me I won't even lie to you, bro. Mi nakuanga fan wa hizi ma romantic movies and shit. Me, I believe in love. I am a fan of that shit. I can't wait. Nikuwe na gaidi wangu tu hapo. Tunapendana. Bora nisikuwe kwa hii 90. Oh, mi obviously ni mtu kwa hii 90%, bro. Bibi yangu ni
Next of kin.
next of kin wangu wa sahi akisikia nikisema hivi anaweza
Mimi next of kin wangu mimi najuanga has always been my family. If you ain't my mama, no.
See, your wife is your family.
She ain't my family.
But you know, way ati what?
Take that to the bank. Tusidanganyane hapa.
This is the mother of your kids, of your future kids.
Therefore, hence, also, ati kuna nini?
See, your kids is your family. So umetoka kwa huyo bibi. Wewe wacha ma rhetorics, bwana.
Hana kuna kitu kama
Ati hapana. If your wife is not your next of kin, who is?
hiyo. Well, I'll rather write my father.
Okay. How shall I put this? Okay, sure. Let's say something is to happen to you, God forbid, si ndio?
Aha.
Mwenye ana take care of you is someone who is around you sana sana.
Na mwenye pia anaweza kuwa amenicause all this yenye anakuja kunitake care of.
Sawa, acha nikupe another point. Mtu atakuwa around, let's say lifespan ya wanaume inakuwa kitu 70 hapo, si ndio? So wewe ukifika 70, bado next of kin wako anafaa kuwa, si ndio? Ako around kiplani. So anafaa kuwa mtu ako kind of your age, in my opinion. So you kind of make sense.
Doesn't make sense.
Although by the time uko 60, 70, okay, next of kin hapo ina come to play in terms of inheritance and whatnot. And actually that's what this thread was about. It's mostly about so wanasema ina hii research ilikuwa ina reveal kwamba men are more likely to assign their wives to carry on the family legacy after their passing.
Na kuna hiyo part ya pili.
Men are more likely to assign their wives.
No.
Ama nini?
Women, 30% of women.
Yeah, do the same. Why? By then nimekuwa nikiimba hii injili ya 90% na hata hatujachambua why hii 30% pekee ndio wanaweka their men as their next of kin.
Is it that they don't have property? Wacha tafute.
Wives, they do, bro.
My money, my money, not our money.
Tafuta reasons. Yeah, wanasemanga the husband money is our money, but the wife's money is her money.
Yeah.
Nimesikia statement before. It might not.
So is it that they don't have property?
They do. Hey, manzi ni matajiri huku nje.
Ni nini shida?
Kwa nini?
Mbona 30%? Is it that hakuamini ama is it that amediscover kwamba yo, you ain't part of family?
I have someone's opinion right here. So this gaidi here, I assume she's a gaidi because from the way she is texting, from the way ameji-express hapa, iko na question marks mob na zile emoji za kucheka zenye ule beshte yetu baya anatumianga. Hizo zile za ile ya paka ile fulani. Yeah, those are feminine emojis, by the way.
Naijua ile.
I'm not chauvinistic, but kama unachekanga na emoji ya paka, ile paka inachekanga, wewe ni msupa.
Na sio ushainitumia emoji ya kale tule tu teary eyes bana.
We, hiyo ni mimi na wewe, hiyo si mimi wewe na wao.
Ah, inamaanisha nini?
Wacha hiyo maneno bana, unachoma.
Hata wewe ungesema hivyo bana saa hii.
Unachoma msee, unachoma.
Ulikuwa semaje eh?
Nilikuwa nakusomea opinion ya huyu manzi. So anasema ana support, I support this hiyo ya 90% of men. Well, ana support the fact that 30% of women put their men as the next of kin. And she says wanaume wengine bibi yao wakipass hawashughulikii watoto, kazi ni kuwa baba na kukimbiza wasichana wa campus. Okay, that's just an opinion. Anasema I support this because, acha nisome tu word for word. I support that because why? Like, why ile? Because why? This man will marry another woman and use my belongings to please her. Exclamations ine. No way. Heri niandike my mom as the next of kin. A woman akiachiwa mali, I guess, makes a difference. Even if ataolewa kwingine, she'll at least adhere to her responsibilities. So I guess she's saying men are irresponsible. Like God forbid the wife passes away, niggas wana, I don't know, wanatafuta babu.
Most men who are said to be responsible, well, sijui kama ni kweli inakuanga hivi ama ni myth and misconception.
Bro, lazima every myth has some source.
Sasa sawa.
Yeah.
Sasa wale wanaume ambao wako hivyo ni wale ambao wakiwa wadogo walikuwa wamefocus maybe on other things. Maybe alikuwa anakimbiza do hiyo wakati. Maybe alikuwa akimbiza career yake or something. So anapata hiyo opportunity ya buda, ushaikunywa Fanta? Black currant, ay, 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 ay.
Haujajaribu.
Na Sprite
Flavor ni nyingi.
tofauti.
Tofauti.
So sasa umepata opportunity ya kufanya hiyo stuff yote.
Aha. But why get married before?
That's why mimi nasemanga mimi 10 tena, 40 tena.
Ati 10.
Mimi mtangoja, mtangoja.
40. Unapanga kutulia ukiwa 40.
Ati 40.
Ama acha ni rephrase.
40 ni kijana mdogo, hata mkonyo haijakatika.
Unapanga we
Hey.
what do you mean?
Yeah, acha story mingi mzee.
Wacha ni rephrase hiyo swali. Unapanga kutulia? Ama wewe utakuwa ule jamaa ako 40 tu ako klabu na ndevu zinaanza kuwa grey.
I don't think so.
Unaambia wasichana wa campus, pewa, pewa.
Sawa.
Lakini wasichana wa campus ni wazuri bana. Au sijui kama
Ah, tusiongelee wasichana wa campus.
Hatuko kwa wasichana wa campus.
Wewe uko wewe.
Tuko wapi?
Tulikuwa nasema,
Kwa hao ma deadbeat men.
Ngoja, kuna hao ma deadbeat men. Nimesikia hapo kuna 30% ya ma ladies ambao ma ladies by the way wako na doo huku hivi nje.
Yes.
I know that for sure.
That's a fact.
Now, there's this guy known as Hakimi.
Yes.
Acha nikuulize namna gani? Kumbuka Hakimi?
Very good case study msee.
Guy from Morocco.
Huyu jamaa anafaa kuwa studied. Anafaa standing ovation. This guy, he played the system manze.
Do yake yote, I think a large portion kapatia mamake, sio?
Oh, for context, so Hakimi is a football player. Very successful.
Oh yeah, sure.
Anachezea timu gani? Niliacha kwa PSG at some point. PSG.
Yeah, alikuwa PSG.
Yeah, I believe he still is there. And as most people probably know, international football players, they make a solid amount of money. So this guy, since for a very solid, wait, nimesema solid mara ngapi? For a very good amount of time alikuwa all her solids.
Ni chuma zinakusumbua kwa kichwa, eh?
Anyway, huyu jamaa pesa zake zilikuwa zinaenda kwa mokoro.
Chuma.
Salo inaingia hivi, inaenda kwa mokoro. Akifungua biz, anaandika jina ya madhe yake. So akaoa ma supermodels as you do ukiwa celeb and what not. And this supermodel ikafika siku moja ikakuwa like, unajua ni aje? Mimi nimeboeka na wewe. Nadai kusepa. So Hakimi, yeah.
Like they all do. Like they all do. See?
Ati like they all do.
Yeah, that's another reason why you shouldn't.
Bro, kuna watu acha niko na example hapa kwa tips.
You shouldn't. Niambie nani?
Beckham. Beckham alioa celeb. Pretty sure by the time I could get together, the girl was more famous.
Okay.
Alikuwa anaitwa something Spice Girls.
Sasa kesi ya 1 in a million.
2 in a million.
Hiyo ni kesi ya 1 in a million.
Unashikilia hiyo hope bro. Me I'm a simp for love bro. Ona hiyo story ya Beckham. Nitashikilia hiyo. Niende nayo huku nitafute my, what's the wife's name?
Niambie at least 5.
At least five people who nimestick na mamanzi wao.
Hata hawa nani?
Wait, who?
Nani?
Ni kama hii episode itaisha nikifikiria.
Huyu mzee.
But iko, I don't know.
Hakuna, okay, well yeah, but very few, very few.
They don't always live. But sawa. But then again, kuna hiyo pessimistic view, mi ni optimistic. Me, I'm a pessimist at almost everything, but malovidovi. Ai, sign me up bana.
Ukipata mdem rich zaidi kukuliko, let me ask you a very simple question. Yeah, she's from yeah.
Rich family and what not.
Will your guardian ama parent wako atakuwa comfortable na hiyo story?
Kwani ni yeye anaoa?
Oh, sorry. I think nimephrase hiyo swali vibaya.
Umeiphrase vitofauti.
Sijui nitaiphrase aje.
Haya, nikiwekwa kwa nyumba, nikuwe ka stay at home boy.
Wewe ni ka Ben 10.
Okay, ka Ben 10 in my marriage.
Lakini
First of all, kuna kwanga na hii shall I say it's intuition? There's this ka need. You see me hapa niko kijana bwa mdogo wa miaka 20 na kitu. Sometimes I already feel the need to provide. Like at this state, sina hata shilingi. Mi net worth yangu bana haiguzi 100K bro. But sometimes angalianga hivi kamanzi. Uko like manze, when I'm gorgeous, I want to pay everything that you require.
Oh.
I want to buy you what you need. Nataka nikupeleke Maldives. Sahi hivi mimi na shilingi zangu that I want to spoil you. I want to be a provider for you. Kuna kwa nako ka instinct. So I think by the time
You want to spend on her. Wacha kujiita provider. You want to spend on her.
difference ni gani?
Ah, we mzee.
Sitaki kumnunulia pombe and a shower activities.
Unampeleka Maldives mfanye nini?
I don't know.
Mkasome Biblia.
Situogelee kwa chumvi, kwa maji ya chumvi ya blue.
Oh, sorry, sorry.
I don't know. Okay, basically I feel the need to be the provider at some point. I think it's a masculine thing. And ikifika point wewe unakaa kwa keja, bibi yako analeta career. Well, there's a name for that. You will feel, what's the name? Emasculated. Feel like less of a man. And the less of a man you feel, the less of a man you become. I don't know. Manzi, you know say your shit, bro. Manzi, a nigga who isn't in his element, like not being the man you are. Ladies can sniff that crap, bro. Wasichana ni Ladies are interesting. Maze tunafaa ladies hapa. Na venye tuko na space, ladies can smell wakati una lose your masculinity. Na hapo ndo wanaanza ku, yeah.
So
So personally, nope. And tumedigress from Hakimi.
yeah, actually tuko na stories kibao in between.
Mambo ni mengi. Tuna crisscross apple sauce tu hapa.
Aha. So Hakimi pale juu kwa pyramid.
But anyway, it's a journey. Hakimi bas, yeye na supermodel wake. I always sikumbuki mwanzo alikuwa nani, but I can remember she was like model kind of urembo. So this shori decided to up and leave and they decided to get divorced. So akienda kupiga divorce, lawyer akamwambia, "You want half of Hakimi's stuff?" Akasema yes. Lawyer akasema, "That's usual.
Na mbona inakuanga half?
Half." Mimi sijui, si ndio uteseke zaidi.
Why would you get half of my property?
Manze, half ni mingi, bro.
Why would you get half of my property?
Half ni mingi. Wajua ile yogurt fulani half liter.
Ama nataka kuita our property.
Ile yogurt ya half liter inakuanga so.
So
Nilipe so alafu nikunywe nusu. Mimi tutapigana, bro. No one comes between me and my yogurt. But anyway, huyu lawyer, unacheka nini?
no one can come between you and your yogurt.
Ooh, wewe, tusiende hapo. Wewe najua unaenda wapi. Lawyer akasema take half. So huyu shori akapatiwa karatasi. Akasoma hivi akaona net worth ya Hakimi haiambatani na how the nigga lives. The guy is rich, is affluent, ako na magari, ako na manyumba, ako na ma what not. Akasema hapana, this isn't it. So apparently Hakimi alikuwa ameweka, shall I say, most of his earnings, most of his businesses, everything in the mother's name.
Now that what, naona Dexter vile anakuanga ameweka kapicha kwa ukuta.
Kwa wall, yeah.
Wewe na hiyo love yako, hiyo love story zako.
Ile I have failed you. Nimefail Hakimi manzee.
Unakuwa umefail Hakimi.
Bro, Hakimi is playing chess. Si tunacheza tu checkers hapo.
Mko hapa tu wewe.
Tunacheza kete.
Hey.
Manzi aliokota L moja safi.
Actually most rich women around the globe. So unajua they've
Oh, najua hiyo statistic.
gotten a lot of their wealth from yeah.
Yeah. Divorce. The richest women are from divorce. Oh, now it sound misogynistic, but this is a fact. Apart from the fact that one of the most, hiyo list ya richest women ya divorce, kuna hii argument, obviously, the minute tunasema hivyo amongst women, watakuwa like, "Oh, but there's this flani, there's this shori, she started her own business from scratch na akakuwa one of the most richest women on the planet, but ikaenda kuwa alikuwa na scam watu the whole time, akaenda jela."
Yeah, I think nimemsikia, yeah, nimemsikia.
Unamjua? What's the name?
I can't remember her name, but nimemsikia a few weeks ago, nimesikia jina yake.
Nyinyi mnamjua. Comment hapo jina huyu shori. This shori was rich, self made, but alikuwa anaosha watu. So yeah, tumeland wapi sasa na hii story?
So yeah, what?
Anyway, but then again pia the table turns sometimes. Juzi juzi tena nimesikia habari.
Gani zote?
Unajua Ariana Grande? Ni Grande. Ariana Grande.
Ariana Grande.
Ariana Grande. Wakikuyu huko na hiyo joke fulani.
Stuck with you, stuck with you, stuck with you.
Yeah. Ya vijana light skins wanapenda nyimbo za Ariana bana. Hata mimi napenda. Iko nini, bro? Nipe tano. Ariana is, unipe tano. Kwenda.
Ati sikupeni?
We. We. We.
Failure.
Ni nini?
Maliza, maliza.
Ariana.
Eh.
She got recently, she settled her divorce. She was apparently married to some guy sijaimsikia before ever, which turns out is a good thing. So the guy not being known.
The real estate blah blah blah.
Kwani unamjua?
Yeah.
The guy?
Yeah.
Kwani unamjua?
Si ako kwa hiyo ngoma stuck with you, stuck with you.
Oh, ako kwa hiyo song?
Yeah.
Like video?
Yeah.
Oh.
Actually that is actually nimesema actually nyingi before waanze
Sijui. Sema actually zote.
ku date. No, before alikuwa amemarry.
Get married.
Yes.
Wamesettle divorce sahi. So this guy, yes.
Yes. So before marriage.
Oh, that song sasa. So this guy being
Hapo ndio watu walianza speculations.
less known than Ariana, I guess tunaweza translate to just being less affluent, less wealthy.
Aha.
So si wali divorce. I think the law huwa inasema,
Siku hizi kujulikana ndio pesa.
mi sijui, my net worth ni ile nimeweka hapo IG, hiyo madinga na ma what not.
Anyway, naelewa your net worth is your net worth.
I don't know about wealth bana. Me, I'm speaking from a point of incompetence and ignorance.
Ati ngoja, taja divorce.
Yeah, they divorced.
Kwani COVID ilikuwa lini? Because hiyo ngoma ilitoka wakati wa COVID.
No idea, but we sikia.
2019, right?
This guy, you know how tumeongelea Hakimi alikuwa achotwe mado. So this guy apparently is the one who got a settlement payment from Ariana.
Anachota mado.
A very solid amount, manze. 165 million shillings.
Oh.
Kenya. Milioni 165.
Sawa. Tunakula post.
Hey. So, yeah, the guy got paid for divorcing Ariana, which, to be honest, hey man, it sound toxic, but that's a big W. I mean, sorry for heartbreak and whatnot, but umedate Ariana, Na umedate yeye.
Kula do yake.
Wacha hata kukula do yake.
Lakini bana.
Umeamka hivi na Ariana bana in your arms. Hey, my lord. Anyway, so this story of this guy and I told Dalton something actually, yeah, the husband to ex-husband now to Ariana. So yeah, the guy got, yes, Gomez.
Gomez.
The guy got paid
How much?
solid cash one, acha nianze na cash cause yeah, kuna hiyo dollar whatever. 165 million.
165 million USD.
No, Kenyan.
165 million Kenya shillings. Yes.
Ni pesa kidogo.
Pesa kidogo sana.
Uko na ngapi sasa hapa?
Achana mimi niko na ngapi hapa?
Na ni nini basi?
165 million pesa kidogo sana. So wewe unafikiria how long will it take?
Bro.
So umeniuliza niko na ngapi? How long do you think it will take me to earn such amount of money?
A solid amount of time.
My friend, how long?
Very long. Oe, mi sijui mbinu zako na KRA wanasikiliza either way.
Sawa.
Yeah, anyway. Wewe unadhani, let's say put you yourself, wewe ndio Dalton Gomez. Ndoa yako na Ariana imekaribia kufika mwisho. Would you take this same route, this deal?
There's something ya aibu kuhusu kuchukua pesa ya a lady. I'll just do like Johnny Depp.
Ati?
Peana yote to charity.
How did Johnny Depp do? Ah, charity.
Yote.
Kwa nini?
Acha iende tu.
Kwani si hata mimi ni charity bwana? I am a charitable organization. Nipe. Nahitaji hiyo do bro.
Mimi naenda napeana yote.
Basa pesa ni pesa bro. Doesn't ati pesa ya manzi. Kwani yes amechukua yako kiplani. But anyway, yeah.
Haibiki. Ama utaniambia shame is a mindset.
Shame is a mindset. Unaona aibu kwa nini? Fumba macho. Fanya hivi.
There's something about it is.
But anyway, that's a solid opinion to have. Anyway, there's one thing, one more trendy thing I've seen today on the internet. Internet ukuwa variable source of information. Kuna mambo watu wanawachana mapenzi. This other thing ilianza, sad to say, after Chira amededi. Yeah, so you know how Brian Chira apparently had
Kwa nini unashinda ukizumzum hiyo picha ya huyo dem?
dem huyu si dem, huyu ni Chira.
Azi, si nimekuona kuna dem fulani nilikuwa na zoom zoom picha shangaa rada.
Chira anakaa dem kwa Chira we achana na huyo gaidi, huyo ananisumbua akili.
Anyway.
Nimemiss lakini manze fuck.
Wewe.
Oh, yeah, I was saying. What was I saying? Chira. This guy, fuck man, alipass though. You shouldn't make fun of the dead. Anyway, there's speculations may come up about his unfortunate demise. Apparently, there's a thing, it's a biological condition. Unacheka nini?
Sure.
Chira.
Sure.
Bro, honestly, alikuwa anasema hiyo shit ilikuwa kind of fun. Yeah.
There's something imekuwa trend nini hiyo?
Apparently from the way your eyes are,
That's why I don't show them to people. That's why I actually wear these glasses.
onyeshangi watu macho. Yeah, inaitwa Sanpaku. Sanpaku eyes. So Sanpaku is apparently a, sitaki kusema condition, but you see how you can look into someone's eyes, kuna hii zabe ya black inaitwa iris ama pupil.
Pupil ni kale kadogo kabisa.
So iris. So apparently if there's space underneath your iris, like the whites of your eyes can be seen underneath your iris. Yeah, that's what Sanpaku eyes basically is. So ni mtu akiface hivi head on hivi. Yeah, unaweza ona white chini ya pupil. So that's Sanpaku eyes.
Ako na macho kaa za Range Rover.
Range Rover.
See the white lights zinakuanga during the day.
Oh yeah. Nice. Hiyo bas. So there's two actually, inaweza kuwa chini ama juu. So according to the internet, and hawa watu mimi naitanga washirikina, basically people who think that your physical features na astrologists, sijui oh, asparagus. I think it's that kind of science in it.
Yeah, ni ushirikina tu iko hapo.
Yeah, hiyo. So they say, wacha nikusomea hapa. Literally translation ya Sanpaku, it's Japanese. It means three whites, which refers to sorry, how you can divide up the eye into three pieces. So kuna hii white ya right, white ya left, and the white that's either underneath or above your pupil. So why is this relevant? So apparently, hii Sanpaku can indicate your fate. Like depending on whether the bottom or the top whites can be seen. Yeah, ina determine basically how your life will go.
And vitu zitakuhappenia and all that crap. I think it's crap personally, but here's the catch sasa. Kuna actual evidences, I'll say, of watu wako na this sanpaku eyes wakipata unfortunate shit. So our most local
So Shearer alikuwa nayo
example, Shearer. Shearer, nani, I think Kelvin Kiptum pia. Yeah, these guys walikuwa na hiyo bottom one.
Kiptum pia.
Yeah, walikuwa na hiyo bottom one. And so the bottom sanpaku thingy iko hapa, inaitwa, there's two, yin and yang. Najua that Japanese yin yang thingy.
Yeah, yeah.
Yeah, so the yin sanpaku ndio mbaya, wakati the white can be seen beneath. So I guess we all know what happened to Shearer. Aligongwa na gari or something. Yeah.
I don't know.
Watu wanasema alikuwa na hepa bill, watu walisema hili, wakasema lile. At the end of the day, according to our alternative medicine experts, no matter the reason, it's the sanpaku. So hiyo white yake mbaya ilimsomea tu bahati mbaya. And obviously people will speculate, people will say it's crap. Here's example of people, actual real people, well, celebrities ndio kila mtu ajue, wenye pia wako na hii yin sanpaku. Princess Diana wa UK, well, alikuwa nayo. Utanotice wote wamegenya na wote waligenya in spectacular ways kwa sababu macho yao ni white.
Sasa jameni, watu wangapi wamekufa? Acha tuanzie hapo.
Like total, si wote wenye wamewahi kuwa
Watu wangapi hukufa on a daily basis?
wengi. Yeah.
So what makes you think story ya Sanpaku blah blah blah? Unajua kuna upuzi ingine hata sitakangi kufikiria tu.
Let me counter you a question with a question. Watu wangapi wamevuka barabara kama Shearer na hawakudedi?
Na wako dead.
Yep. How many people have been in the same exact situation as who? Well, kuna Marilyn Monroe hapa. Siwezi sema story yake ilikuwa gani, but oh yeah, yeye aliuliwa, fudge. Yeah, she was killed too. There's Abraham Lincoln. Yeye ali tap headshot moja, no. Yeye aliyekuwa shoka or something. Actually, I think he was shot. Pia kuna John F.
Lincoln I think ni wakati wa he went to a show.
Kennedy, president wa US. Yeah, alienda kuwatch movie.
Yeah.
Alafu yeye ndo akakuwa movie. Kabua.
Ra.
Yeah, so the guy, him, Kennedy, Marilyn Monroe, Princess Diana, wote wako na hiyo yin, the white.
Lincoln. Msema Lincoln ama Bush?
Lincoln.
Lincoln.
Yeah, Abraham Lincoln.
Bush jameni. Akili yangu.
So those are the people with the yin sanpaku, apparently wako na bad luck. They say if you have white visible at the bottom of your eyes, then look out. The world is out to get.
Yo yo yo, nada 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 nada.
What do you say to that? What do you say to that?
Sijakuwa nikikusikiza hii timu yote.
Jabbling, in my opinion, jabbling.
Hapa tu.
Hiyo stories za jaba.
Yo, why are we even wasting our time?
But then again, here's the opposite sasa. See, that's the yin. There's a yang to every yin. Si ndio? Those that have the yang sanpaku have, well, that siseme two whites, it's called sclera, the white area. The white area of your eyes is called sclera. The more you know.
Lakini wacha nikuulize swali before tuendelee na sclera.
Yep.
Swali inashindikana kutoka.
Think about it. Think about it. So the yang, if I may continue, the fuck? Yeah, actually ni mbaya pia. But sasa this is the thing. You see how when you are na yin, the world is out to get you. So kama uko na yang, wewe ndio shida sasa. You are out to get the world or something. It says you are unable to control your emotions and it leads you to do terrible, terrible things. People with yang sanpaku are more likely to be perpetrators of tragedy and violence. And as far as the superstition goes, oh, kuna example poa sana. There's this guy called Charles Manson. Probably si watu wengi wanaweza mjua, but nimemuona from some, he's like a cult classic, akina Freddy Krueger and horror type of people. Yeah, this guy alikuwa na cult na alikuwa anaua watu vibaya sana. But do you know what I think about this? Same as watu wa astrology. Mtanisulubisha for not agreeing with astrology, but I think this is just another excuse for people. Kama imesema nini? Yeah, hiyo yang sanpaku, you are unable to control your emotions. What the hell is that? Control your emotions but you are unable. Unajua the minute mtu atasikia, oh, kumbe niko na yang, ndio maana nakuanga kichwa ngumu. Anakuwa kichwa ngumu intentionally, hata make any effort to resolve any of the shortcomings. And I think this is very, very similar to hiyo mambo ya astrology. Like unaambia mtu, yo, mbona unanipea attitude? Why are you being all like this? Anakuwa like, oh, I'm an asparagus and the moon is in retrograde, sijui nini. Bro, that's a lot of crap, manze.
Na sijui mbona it's acha nisiende kwa hiyo jenda.
Yaani nimekuwa nikikunywa maji kwa nini?
Una sip water tu hapo.
Sikia doze.
Unasikia kukokota?
Sikia kulala.
Watu wakisikia stories za jaba wanakuanga hype, bro.
Hiyo story yote yada yada yada. Kelele mingi.
Take responsibility. Mwache jabbling.
You are to blame for whatever unafanya.
Bas.
Ati sijui oh, niko na sijui bad luck. Bad luck.
Oh.
Hakuna, mimi in fact I don't believe in luck.
Mpaka natumia majina za Kijapanese.
Sorry to say. Ati wameita nini?
Sanpaku.
The only Japanese word I know ni of course ile yenye ulinifunza juzi kusema asanti, arigato.
Gani hiyo? Arigato gozaimasu.
Aha.
Domo arigato.
Najua
Nice. Mpaka sauti hushuka kidogo ukiongea Japanese.
arigato. Japanese.
Japanese. Sasa hii ni Japanese. Achana na hii ni Japanese.
Hii ni Japanese.
Mkwe mwache kwanza wapi keyboard? Pewa ngana ovya.
Ah.
Punias. Na wache huo mchezo.
Yone. Nani hata na take time yake kutype hiyo yote? Umesoma kwa blog?
It's actually ni ya K24. News.
Wewe, tuna pesa ya kukulipia.
Munikujie. Ai.
Tuna pesa ya kukulipia ukikuwa soon. Mimi sikuwa hata sijamsikia walai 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 sijasikia.
Ah, huyo hapo. Lakini hata nilikuwa nadanganya, hata si hiyo news agency. Ni tu kajamaa tu uko anajitangaa. Ni KE. Ah, hakuna excuses.
Ni Kariuki wa 24.
Hiyo hapo hakuna excuses. Ni kama director atafanya ile kitu.
Tit! Una sensor.
Una blip. By the way, tuna blipingi vitu.
Nini?
Hebu shout obscenity moja tuone kama ita blip.
Walai. Jaribu.
Eh.
Kifunga kipindi.
Blip. Ah we, hii jaba imezidi.
Kifunga kipindi.
Wazing, today has been nice bana. Kuna jamaa amesema tuache kusema we digress because this is the process of digression. Just go with it. Take it wherever it goes. And as usual bana, it's a pleasure bro ku navigate this whatever za akili zetu man.
Bana, it's a pleasure. Nashukuru sana by the way kwa mafans wetu. Tumesikia mmekuwa mkitusikiza mkifanya shughuli kadhaa kadhaa hadi recently mmoja ananihanda ananiambia, "Mark bwana, nilikuwa nikisikiza nikiosha gari na ni kama mnapunguza period ya hizi ma episodes zenu zinaenda zikipungua, tunataka 30 minutes."
Bana. Episodes zimekuwa fupi.
Mwingine in fact alisuggest 45 plus, niko like, "Yo bro, zi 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 zi, sasa tutaanza kuabo."
45. Hiyo mtanunua za jaba.
Hapana, ati za jaba
Si tuna
Japanese
unajua kitu moja unaona bro.
ni mtu wangu.
Akili mtu wangu. Anyway, we do this for you guys bana.
Sijui tungekuwa wapi by the way, sijui tungekuwa wapi bila nyinyi. Wewe kafunge sasa.
Yes. As Shehe once said, deal zenu ziivane, form zijipe, mashori wameiva. Ulisema hiyo?
Hiyo ni yako.
Hiyo ni yangu. Yeah, form zenu zijipe.
Ndio kwa maana ni Sultan.
Mungu awabariki manze. And much love to you guys manze. Hope things go well for you. Remember to like and subscribe. Tumia mtu wako hii video, tumia maarifa yako, share, comment and interact with us hapo if there's anything you'd like to hear. But until next time, ni mimi wako mpendwa, The Long Wanjo.